Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa yale ambayo yanaendelea kupitia kwenye maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa siku hii ya leo, John Mrema yeye ametangaza ruti ambazo zitakuwa zinaendelea katika jiji la Mbeya ambapo maandamano yatakuwa yanafanyika. Sasa chifu wa kabila la Wasafwa, Chifu Loketi Mwashinga, akizungumza na waandishi wa habari amesema tumesikia kwenye vyombo vya habari maneno yanazungumzwa kwamba machifu wa Mbeya wameungana na msafara wa maandamano ya Chadema. Ni kitu cha kushangaza. Kama mimi ndo mkuu sasa nashangaa huyo chifu aliyezungumza ni nani, wala katika himaya yangu hayupo, na tumemtazama kwa sura, labda kama ni chifu bandia. Lakini akawa anazungumza mambo mengi sana kuhusiana na haya maandamano ambayo yameendelea katika nchi yetu na hivi karibuni yatakuwa yanafanyika katika jiji la Mbeya. Usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Ezekia Mtewele.
Mimi kwa jina naitwa Loketi Masoko Mwashinga. Mimi ni chifu wa Mbeya, Mbeya vijijini, kwa kabila la Wasafwa. Waandishi wa habari, tunataka kuzungumza hapa ni jambo kwamba tumesikia kwenye vyombo vya habari yakielezwa maneno yanazungumzwa kwamba ati machifu wa Mbeya wameungana na msafara maandamano ya Chadema. Ni kitu cha kushangaza. Kama sisi machifu wa Mbeya, kama mimi ndio chifu mkuu katika mkoa wetu hapa, lakini nashangaa huyo chifu aliyozungumza kwamba eti machifu wataandamana na Chadema kwa malalamiko tofauti tofauti, sijui sukari, sijui nini. Ni kitu ambapo sisi hatumfahamu huyo chifu ni wa wapi, wala mimi katika himaya yangu hayupo. Hapa tuko machifu karibuni watatu, sijui kila mmoja atazungumza katika himaya yake yupo, lakini tumemtizama kwa sura yeye kama ni wa Mbeya, lakini labda kuna machifu wengine bandia. Hili jambo ni la kushangaza. Asilimia kubwa sisi machifu ni kulinda amani katika nchi yetu. Tunakemea maovu, tunakemea yale matatizo, tunakemea yale mazingira kuharibu, na ndio sisi jukumu kubwa mpaka wametuachia wazazi wetu, mababu zetu. Kazi za machifu ni kulinda misitu, mazingira, kukata miti hovyo, yote aina yote ya mazingira. Lakini haya leo ya kwamba eti machifu wa Mbeya wako tayari kuandamana na hawa wanaoandamana wanasema Chadema, ni kitu cha kushangaza. Huyo mtu ni chifu wapi? Huyo chifu, kuna machifu bandia wengi wanajitokeza, lakini kama sio sisi, ni jambo la kushangaza. Kama Chadema naandamana, andamane kwa mambo yake anayoitaka. Kama serikali imemruhusu andamane, isiyo kisingizio eti machifu Mbeya sisi tutakuwa pamoja hata siku moja. Wote hata Chadema kama nafanya mabaya tunamwingilia kumkemea. Hata sisi kama nafanya mabaya tunaingilia kukemea. Asilimia kubwa 100% ni kwamba machifu wote tunakemea yale maovu, kwa sababu nchi yetu, rais wetu Samia Suluhu, na tunamwombea kwa nchi yetu anavyoiendesha. Haiendeshi kwa ugomvi, haendeshi kwamba eti watu fulani wanagombana. Sisi tunaungana mpaka rais wetu, na tumemvalisha majoo ya kichifu, tunaye pamoja kwa sababu ya kulinda nchi yetu, ya kulinda mkoa wetu, Tanzania yetu. Hii Tanzania ni amani, sio ya ugomvi. Kwanza hata huyo anayokemea, anayozungumza kwamba sisi machifu Mbeya, ingelikuwa kama viongozi serikali, naye labda angeitwa akatuone sisi machifu wenzie kama tuko pamoja. Hayo mambo anayazusha wapi? Tuko pamoja na yeye wapi? Wala hatumfahamu hata sura anakotokea ni wapi.
Hili jambo kwa kweli machifu wa Mbeya tunasikitika. Walifuatilie huyo mtu, watukusanye machifu wote ili tuelewane, wajue ni machifu nani na huyo mtu tumjue anayesema chifu wa Mbeya. Itakuwa ni usalama kuliko akatuchanganya wote katika mambo sisi hatuyapendi wala hatutaki kufanya. Sisi hatugombani na serikali hata siku moja. Walinzi wa amani miaka na miaka.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.